Rais wa kwanza wa Bunge la Afrika Balozi Gertrude Mongella ameishauri serikali kuwekeza zaidi katika masomo ya sayansi kwa kutunga mitaala inayoendana na uhitaji wa taifa ili kuibua wataalamu watakaotekeleza miradi ya maendeleo. Balozi Mongella ameyasema hayo katika uzinduzi wa mradi wa matumizi ya nishati asilia jijini Dar es Salaam, ambapo ameeleza kuwa imefika wakati wa taifa kuacha kutegemea kupokea taaluma na misaada kutoka nchi wahisani na badala yake kujikita katika kujiwezesha wenyewe kwa kuwa taifa lina rasilimali zote muhimu. Taarifa zaidi na Lea Mushi.
Ni ukweli usiopingika kuwa wanasayansi wanasaidia kusukuma maendeleo ya taifa, na uhaba wa wanasayansi nchini huweza kusababisha masuala mengi ya ugunduzi na taaluma kuingizwa nchini kutoka nje ya nchi. Wataalamu au taaluma zinazoweza kuingizwa nchini ni pamoja na zile za matumizi ya nishati mbadala ambazo hugunduliwa katika nchi zilizoendelea na kuletwa na wahisani, swala ambalo Rais wa kwanza wa Bunge la Afrika Balozi Gertrude Mongella anasema si sahihi na umefika wakati kwa taifa kujikita katika kujiwezesha kiuchumi na kitaaluma kwa kuwa tayari kuna rasilimali muhimu.
Kwamba tunapoelekea katika kuwa na ni nchi ya viwanda, ni lazima tuangalie nishati ambayo tutakayotumia inatoka wapi na haitakuwa na madhara yoyote. Kwa hiyo ni vyema kabisa swala hili sasa ni wakati wake wa kulijadili na kuliona. Lakini nishati mbadala ni kama nini? Nishati mbadala ni matumizi kwa mfano ya maji, ya thermo ambayo ni joto linalotoka ardhini, ambavyo vitu hivi vingine tunavyo hatujaweza kuvitumia kwa sababu ya kutokuwa na teknolojia. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapoangalia matumizi ya nishati mbadala tukaangalia pia aina ya elimu tunayoitoa kwa wanasayansi wetu ili waweze kutengeneza teknolojia na waweze kututengenezea vifaa vinavyoendana na matumizi ya hiyo nishati mbadala.
Balozi Mongella amemshauri Rais John Magufuli kuangalia namna bora ya kuwa na sera ambazo zitasaidia uwezekano wa mabadiliko hayo ambayo yatachochea maendeleo ya taifa.
Sasa lazima tuangalie kwamba katika sera yetu tuna sehemu ya kipaumbele katika kuendeleza nishati mbadala, kwa mfano matumizi ya umeme, matumizi ya jua, matumizi ya upepo, yote haya tuiangalie sasa, na hayo ndio yatakayotukomboa, kwa sababu hatutapaswa kwenda kununua kwa mtu upepo, hatutanunua kwa mtu jua na hatutanunua kwa mtu maji. Kwa hiyo haya yatakuwa na uhakika zaidi kuliko nishati ambazo tunapaswa kwenda kuagiza katika nchi za watu wengine.
Mtandao wa mabadiliko ya tabia nchi Tanzania Climate Action Network umezindua mradi na kuwakutanisha wadau wote wa masuala ya matumizi ya nishati mbadala ili kuhakikisha taifa linakuwa na matumizi bora ya nishati kwa kuwanufaisha wananchi wote. Mradi huo Sixbert Mwanga.
Katika mradi huu tunachokifanya kwanza ni kuhakikisha tunaunganisha wadau pamoja kuanzia taasisi binafsi, CSOs pamoja na wadau wa serikali ili kuona ni kwa jinsi gani nishati mbadala inaweza ikachangia katika kukua kwa uchumi wa nchi, hasa kuelekea uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Katika mradi huu kazi tutakayoifanya pamoja na kuwaleta pamoja, pia tutakuwa na safari ya kwenda huko Bangladesh ili kuweza kusoma kuona kule ni kwa jinsi gani nishati mbadala imeweza kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo na jinsi gani tunaweza tukaitumia hiyo nafasi kufanya hayo kukuza uchumi wetu hapa nyumbani.
Miongoni mwa wadau wa mradi huo ni wabunge, asasi za kiraia, wataalamu wa nishati mbadala na serikali. Lea Mushi, TBC, Dar es Salaam.